Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa, lisemwalo lipo kama halipo raja. Leo hii jicho letu linaelekea kule mwanzo kabisa mwa leli kule Kigoma. Kigoma ambako tunakutana hili sakata la wanaume walia kunyanyaswa na wake zao. Kigoma wanaume wataka kuanzishiwa kwa madawati ya kuwatetea. Hichi kisa kimetokea kule Kigoma ambapo baadhi ya wanaume wameweza kuomba kuanzishwa kwa dawati la jinsia litakaloshughulikia utetezi kwa wanaume kutokana na manyanyaso na vipigo ambavyo wanavipata kutoka kwa wake zao. Hivyo wamezungumza hayo katika kongamano la wazi kabisa ambalo lilifanywa na wananchi kwa kuweza kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ulio jambo ambalo linalofanyika katika kijiji cha Murufiti wilaya ya Kasulu. Huo ulikuwa ni mkutano wa wazi kabisa, kongamano hilo la wazi la wananchi ambalo katika kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia lililofanyika katika kijiji cha Murufiti wilaya ya Kasulu. Hivyo Chada Sarumu ambaye ni mkazi wa Murufiti amesema tunanyanyasika na wake zetu vya kutosha, ndiyo maana wanaume wanakufa mapema. Hapo sasa. Hivyo wanaomba dawati letu likianzishwa litakuwa na msaada tukipata vipigo na manyanyaso ambavyo tunapitia kutoka kwa wake zetu. Hiyo ni taarifa kutoka kule Kigoma ambako wanaume wameweza kuomba kabisa kuweza kuanzishwa kwa dawati maalum ambalo litaweza nao kuwapatia haki, maana manyanyaso yamezidi kuwa mengi. Taarifa hii imeweza kushtua, ina maana kwamba sio Kigoma tu, basi inaonekana na sehemu zingine mbalimbali za Tanzania na sehemu zingine na duniani kote. Swala kama hili limeweza kutokea, ila wanaume wamesemekana kuwa wanakaa kimya bila kupata sauti kuhusu hili swala. Watu wengi wameweza kutoa komenti zao mbalimbali katika kurasa zetu. Huyu mwingine anaitwa Alexander anasema bora hata wakubwa wanajiongelea zao ukweli. Nyi wanaume washoka endeleeni kuungulia ndani tuwazike mapema. Okay, naam, comment nyingi nyingi inasema Kigoma ipi jamani, hivi mnaijua Kigoma vizuri? Huyu anashangaa anasema hii ni Kigoma ipi hiyo? Au mnaijua Kigoma vizuri? Ni hiyo hiyo ambapo hao wanaume wameweza kulia kunyanyaswa na wake zao. Comment nyingine hapa inasema waha, huu ujinga umeanza lini na nyinyi? Okay, kiingia ndani utapata ujumbe zaidi. Wanasema kwamba nilitaka kushangaa mkoa unaongoza kwa kutoa chawa, kwa nini wanaume wasinyanyaswe na wanawake? Okay, naam. Hapa anasema kwamba huyu ni James anasema kwamba watakuwa Wazaramo waliohamia huko Kigoma, huko wanakaa wanaume shupavu na wapambanaji. Mimi kama Muha sijawahi kuona Muha kapigwa na mkewe. Okay, naam. Hapa anasema kwamba wanaume wajinga kweli. Mi nadhani hao wanaume hawajitambui, wakapimwe kwanza. Okay, naam. Wanasema kwamba wanaume wa Kigoma mnakwama wapi, kwa nini? Okay, naam. Huyu anasema anaitwa Kingi Baba T anasema wanaume hawahitaji dawati, ni matumizi mabaya ya kodi zetu. Tunawaomba waanzishe mafunzo ya jando na okay, naam, hiyo achane nayo. Nitumie ujumbe mzuri mzuri tu niweze kukusomea basi tuweze kuwa sambamba kabisa na sahihi. Hii inasema kwamba sasa kama mkoa anatoka Mwijaku na Baba Levo unategemea nini?
Okay, unasema kwamba halafu nyie waha mnakwama wapi? Punguzeni kupenda kama sisi Wasukuma. Okay, naam, hiyo ni taarifa kutoka kule Kigoma ambapo baadhi ya wanaume wameomba kuanzishwa kwa dawati la jinsia litakaloshughulikia utetezi kwa wanaume kutokana na manyanyaso na vipigo ambavyo wanavipata kutoka kwa wake zao. Hivyo wamezungumza hayo katika kongamano la wazi kabisa. Hiyo kongamano lilifanyika pale, ni kongamano la wananchi katika kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia lililofanyika katika kijiji cha Murufiti wilaya ya Kasulu. Okay, hivyo tuliweza kumpata shahidi mmoja anaitwa Chada Salum ambaye pia ni mkazi wa Murufiti. Amesema tunanyanyasika. Kumbuka hii kitu shahidi mwenyewe amesema kwamba tunanyanyasika. Oh, inasikitisha hii. Chada Salum amesema ni mkazi wa Murufiti, amesema tunanyanyasika na wake zetu vya kutosha. Kumbe hili swala sio la mara moja, ni la mara kwa mara, kwamba tunanyanyasika na wake zetu vya kutosha, na ndiyo maana wanaume wanakufa mapema. Dawati letu likianzishwa litakuwa na msaada tukipata vipigo na manyanyaso ambayo tunapitia kutoka kwa wake zetu. Okay, naam, ni taarifa kutoka kule Kigoma, wilaya kijiji cha Murufiti wilaya ya Kasulu, ambapo wanaume wameweza kulia kunyanyaswa na wake zao, kuweza kupatiwa vipigo kabisa na wake zao. Basi jicho letu lielekee kule Shinyanga ambapo wanafunzi 218 walikatiza masomo kutokana na ujauzito. Huyo ni wanafunzi 218 wa shule za msingi na sekondari walikatiza masomo kutokana na ujauzito kati ya Januari 2020 na Mei 2022. Hayo yameibuliwa katika kikao cha tathmini utekelezaji wa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA katika wilaya ya Shinyanga na Kishapu mkoani humo. Jamii imetakiwa kuachana na mila na desturi potofu za kuwaogesha dawa za mvuto watoto wa kike, jambo linalotajwa sababu wanafunzi wengi kushindwa kumaliza shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Na tukielekea kule viwanjani katika michezo na burudani, hii ni timu ya Simba Sports Club yapigwa faini kwa kufanya tambiko hatarishi. Hiyo ni shirikisho la soka Afrika CAF imepiga faini ya dola za Marekani 10,000 zaidi ya milioni 23 klabu hiyo baada ya kupatikana na hatia ya kufanya tambiko hatarishi katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Kabla ya mchezo huo wa maridhiano wa kombe la shirikisho, wachezaji wa Simba walionekana kukusanyika katikati ya uwanja na baadaye moshi kutokea katikati ya kundi hilo. Taarifa kutoka CAF imesema maafisa wa mchezo walionyesha katika ripoti zao kwamba wachezaji wa Simba waliwasha moto katikati ya uwanja wakati wakijifanya kuomba kabla ya mechi, ili tubidi kumwaga maji ili kuzima moto huo. Okay, naam, hiyo ni heka heka sekeseke viwanjani. Simba Sports Club yapigwa faini kwa kufanya tambiko hatarishi uwanjani. Na bado tukiwa katika michezo na burudani, tuangalie timu ya Ghana. Ghana ni timu ya ligi kuu yashushwa madaraja mawili. Hii ni timu ya Ashanti Gold Sports Club imeshushwa daraja kutoka ligi kuu ya Ghana hadi ligi ya daraja la pili baada ya kupatikana na hatia ya kupanga matokeo katika mechi iliyoshinda mabao 7-0 dhidi ya Interis Football Club msimu wa mwaka 2020 2021. Na katika mchezo huo mchezaji wa Iris Hashim Musa alijifunga mabao mawili ambapo baadaye alikiri kuhusika katika kupanga hayo matokeo. Hivyo rais wa Ashanti Gold Dr. KT Kwaku Frimpong na mwanae Emmanuel Frimpong ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu wamefungiwa miaka 10 kujihusisha na soka. Hivyo baadhi yao ya wachezaji, waamuzi na kocha wa Ashanti Gold pia wamefungiwa miaka 4 na mingine miwili. Hiyo ni katika michezo uwanjani ambako timu ya Ghana, timu ya ligi kuu, yashushwa madaraja mawili.